Oh my gosh. Guys, watu wanaogopa, hawataki kusema hii. Na mimi nitasema siogopi mtu, siogopi Rachel Otuoma, siogopi mtu yeyote. Sasa guys, mi nilikuwa kwa ground pale kwa mazishi ya Otuoma Ezekiel, alright? Na guys, acheni tu niwaambie ukweli wa mambo. Wacheni tu nisema hii kitu initoke. Okay. Kwa mazishi ya Ezekiel Otuoma, guys, ile pesa yenye TikTokers walitoa, msishindie kusema ati mnataka kujua ni ngapi, because guys, sorry, because guys, hey, yani Rachel, you are one in a million. Let people talk behind your back. Let people say what they want to do, what they want to say. Let them talk. Lakini you did your best. Manzi, hey, kwa mazishi ya Chira ilitolewa milioni 10, lakini hata watu walikosa chakula. Rachel, mimi nilitoka Nairobi Thursday. Ni ilikuwa Wednesday ama ni Thursday? Thursday. Ndo tulikuwa juu, ilikuwa must tugoje mwili pale Kisumu Airport. Na wacheni niwaambie, Rachel, kuna watu wa familia, yeye ndio alikuwa amewalipia bus. Rachel alikuwa ameweka decoration. Guys, decoration sio bure. Mtu ulipa hizo matent na ulipa mtu mwenye anakuja kuweka matent, madeko. We my friend, wacheni niwaambie ukweli wa mambo. Hiyo decoration ilikuwa decoration half ina, yani ilikuwa mamillion, yani ilikuwa very smart. Rachel, let me give you your flowers while you are alive. Mimi mnajua kama ni mbaya nasemanga ni mbaya. Kama vile tulienda huko kwa kina Freddy niliwaambia ni mbaya, ni mbaya. Kwa kina Rachel, guys, allow me to say this oh. Hey! Rachel. Guys, Rachel, huko kulikuwa na tendi ngapi? Tendi tatu, na kulikuwa na tendi ingine mahali mwili ulikuwa unalala. Unaona kwa nyumba ya Mama Otuoma hapo nje kulikuwa na katent kalikuwa kamedekoratiwa na kakona mpaka red carpet. Last respect of Otuoma Ezekiel. Acheni niwaanalizie. Because watu wengine maybe hawakwenda huko na hakuna mtu mwenye anaongelelea hii. Nyinyi wote ni oh Kibale, sijui Rachel you did what, sijui Rachel you are not good. Ah ah, Rachel, wacha nikupee maua zako bado ukiwa ungali hai. Okay, so matendi zilikuwa huko nyumbani. Kumbukeni kulikuwa nyumbani na shule yenye Ezekiel Otuoma alikuwa anasomea, where the mass was. Hapo ndio mass ilifanyika kwa shule mali Otuoma alikataa kuingia. Sasa huku nyumbani kulikuwa na tendi ngapi? Tatu. Kulikuwa kumejazwa viti. Huko shule kwenye Otuoma alikuwa anasomea kulikuwa na tent mbili. Zilikuwa mbili ama ni tatu? Mbili. Na chakula sasa, wacheni ni sijawahi ona maziko ingine kama hiyo. Si, I've been attending some mazishi lakini sijawahi ona mazishi kama hiyo. We my friend, wacha niwaambie. Hey, wacha hivyo, mlikuwa mnatusi Cindy mkimwambia alikuwa ameenda kukula. My friend, huko kulikuwa na yani guys, huko ni kama hata ni kama ni president alikuwa anazikwa yawa. Hey, Yesu opakwa. Hey! Ni Yesu opakwa ama ni Yesu whatever. Yaani Bwana Yesu asifiwe. We Omera Nyadhiwa, wacha nikwambie. Hey, chakula. Chakula ulikuwa unakula kuku fry, ukitaka kuku fry, kuku wet, kuku choma zilikuwa. Na si eti ni zile za kuonjeshwa, ulikuwa unawekewa makuku, unawekewa makuku. Hey! We, kama ni samaki my friend. Ukitaka samaki mzima, ukitaka nusu, ukitaka kichwa, ukitaka mkia, we my friend. Hey! Haya, nyama sasa, beef. Nyama ilikuwa kwa wingi. Uwe!
Sio fry, sio wet, sio nini. Aya, kulikuwa na ugali, chapati si kupatana nayo. Unajua sasa mimi hiyo asubuhi nilienda mazishi ingine. Saturday nilienda kwa mazishi ya kina Omosh. Omosh alikuwa ametuomba tumpeleke kwa mazishi ya anti yake Omosh one hour. So maybe kulikuwa na nini na mimi sikuona, but kulikuwa na mchele, pilau, alafu ugali. We my friend, wacha nikwambie kama Rachel alikuwa ana recognize watu wa Nairobi. We watu tukikakaa tu hivyo unasikia watu wa Nairobi. Unaona sisi si tulifika Friday, watu wa Nairobi wakaitwa, wakakula, wakawekewa chai, masoda, sijui nini, kila kitu ukitaka. Kama ni white coffee, kama ni cappuccino, kama ni oh my god, hey, kama ni black tea, kama hey, we makofi zilikuwa hapo za kila aina. We sijawahi ona mazishi kama hiyo. We guys, mimi niliona ilikuwa ni kama ni drama, ni kama ni video, na hakuna mtu mwenye ana congratulate Rachel na committee. Nyinyi mko hapa mkimwambia vile alipanda ndege akaacha Kibali. Kwani Kibali ni nani? Kwani hana mama? Si mamake, I think mama Kibali, juu Kibali ni msichana, alikuwa afuatilie mtoto wangu amefika kwa mazishi ama hajafika, eh? Na Kibali alikuwa amelipiwa bus. Na you don't know the reason as to why aliingia tu kwa bus. Ai, kwani huyu Kibali amekuwa dhahabu ama amekuwa nini? Kwani Rachel Otuoma ndio mamake Kibali? Rachel hana mtoto. Come on guys. Ah, wewe. So mimi niko hapa kuambia pesa zenye mulitoa guys zilitumika vizuri, like zilitumika vizuri. Juu kwa Brian Chira siwezi linganisha mazishi ya Brian Chira na mazishi ya Rachel ya Otuoma. We, hiyo mazishi ilikuwa one in a million my friend. Ungefikiria ni mazishi ya mheshimiwa. Na bado kaburi ikakuwa cemented, bado hizo ni pesa. Ile gari yenye ilikuwa imebeba Otuoma my friend ndio zinabebanga ma president. Wewe unasema nini? Ai, ai. Na nataka niwapangie ma episode. Hii ni episode 2 ndio tunaanza. Nitawaambia kila kitu. Na by the way, Rachel Otuoma, congratulations manzi. Hiyo boma amejenga. Nyumba ya Otuoma ni kimansion. Oh my god, ni kiapartment. We. Oh, anyway, bwacheni tumalizie hiyo story hapo. Najua mutanitusi munitusi, but I don't give a fuck. Oh my gosh. Rachel Otuoma, bravo, congratulations. Don't listen to what they are saying. Don't dare. Bye bye.